Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
TAMISEMI sasa hivi alikuwa mbunge wa Chadema Mwita Waitara, ana timkia CCM, alisema kwamba moja ya sababu ni mgogoro ulioko ndani ya Chadema. Mwingine ni Pauline Gekul wa Simanjiro, mwanamama yule wa Manyara, Babati mjini, akatoa sababu inayoshabiana na hiyo. Afu mwingine ni huyu anaitwa James Ole Millya wa Simanjiro, akatoa sababu inayoshabiana na hiyo kwamba migogoro ndani ya chama na nini na nini. Hata Godwin Mollel wa Siha nadhani. Sasa nataka uzungumze na Watanzania hapa kwamba unaposema CCM wanawanunua watu na hawa wabunge wanapohama wanatoa hoja kama hizi, tafsiri yenu nini ni ipi? Watanzania waelewe wapi ukweli ulipo.
Ni aibu sana kama mnaweza mkawarikolu hawa watu, kwa sababu ukifuatilia zile barua zao, yani hata kama mtu ni mjinga, zile barua zao zote karibia zote zinafanana na aliyeandika ni mtu mmoja. Yani mtu mmoja amewaandikia hao wote waliohama. Sasa amehama huyo Waitara, amehama huyo Paul Ngeko, amehama huyo James Ole Millya kwa sababu ya migogoro ndani ya chama. Yaani hiyo migogoro inawaathiri wenyewe tu peke yao.
Wao wanapotaka kuunga mkono juhudi za rais ama serikali, ninyi Chadema sasa miongoni mwenu, naweza nikasema sio wote, manake sio wote au vipi, lakini miongoni mwenu mnakuwa mnawapinga na kuwapa vitisho.
Hizo sio hoja, sio hoja, kwa sababu wao ni wawakilishi wa wananchi. Wanapokuwa wawakilishi wa wananchi, si ndio? Wanahitaji kuwasemea wananchi wao, hawahitaji kuwasemea labda kundi fulani la watu. Sisi hatushawishi, hatujawahi kuwaita watu, ila watu wanashawishika na kazi ya Chadema. Watu wanashawishika na harakati tunazozifanya kwa sababu zimetanguliza maslahi ya nchi, hazijatanguliza maslahi yetu binafsi mbele. Kwa hiyo kila anayekuja Chadema anakuja kwa sababu anakuja kujoin harakati. Unakumbuka sababu za mbunge aliyejiuzuru Singida Kaskazini, Lazaro Nyalandu. Nyalandu kwa mtu mwenye akili yoyote alimuelewa Nyalandu. Nyalandu ameeleza kwamba nchi inaminywa demokrasia. Nchi ilipofikia sasa hakuna haki. Hawezi kuendelea kwa upande ambako haki inaminywa, inabidi aende upande ambako haki inapambaniwa. Ni Chadema. Sisi Nyalandu hatujamfuata, hatujawahi, na akaomba apokelewe. Wakati wao wanaohama Chadema wanaenda kufanyia press conference kwenye vyumba vya CCM. Yaani mbunge anayejiuzuru anajiuzuru akiwa na katibu wa CCM tayari. Yaani anapofanya maamuzi wako naye. Yaani unamkuta kwamba ofisi ya CCM iko hapa Dar es Salaam, lakini Polepole anapojiuzuru Kalanga yuko naye pale Arusha, yuko Monduli, yuko naye Monduli. Yaani kwamba Mungu amefanya yeye itokee iko kule. Madiwani wa Chadema wanapojiuzuru jana huko Karatu, wamejiuzuru wabunge, madiwani wa Chadema pale Karatu. Yaani Polepole yuko pale wiki moja before. A week before yuko pale. Anafanya nini? Sawa, sisi hatujai kuita. Lowassa hatukumuita. Alikatwa huko. Akawa na nia yake, dhamira yake ya kutaka kugombea urais. Si ndio? Chadema akaja akaomba, you people, naomba ni wajoin, tufanye harakati, ni peperushe nafasi ya urais, tushinde nchi. Our aim is to win this country. Tunamtumia Mtanzania yeyote yule mwenye nia inayofanana na sisi kutaka kushinda nchi hii. Haijalishi sawa, ni mtu wa namna gani, kabila, dini, imani yako, rika yako, aimradi una qualify, una qualification za kikatiba za kushinda ama ku contest hiyo position.
Kama chama tutakupa nafasi hiyo. Kwa hatujawahi kushawishi, na tunavyoeleza kwamba sisi hatununui wanasiasa, hatununui. CCM wananunua, tumetoa ushahidi nao watoa ushahidi kama sisi tunanunua. Nani sisi tumemnunua? Kwamba kipindi hicho walikuwa na hama wao wanakuja huku kwetu, la sasa hivi wanarudi wanakwenda kwao, hawahami kwenda. Hakuna mwanachama wa Chadema anayehama kwenda CCM kwa kupenda. Is whether yuko tortured, amepewa kesi, anashinikizwa, anaumizwa, anashindwa kuvumilia, anaamua kuwa join. Njoo tutakupa ubunge wako, tutakupa na udiwani wako. Inafika mahala kitu kidogo, hata hiki cha Korogwe kule kwa marehemu Profesa Maji Marefu, mkurugenzi anakimbia, hataki siturudishe fomu, anafunga ofisi mpaka muda wa kurudisha fomu umeisha. Hili nalo linahitaji usomi wa kiasi gani kuelewa kwamba ni usanii unafanywa, ni biashara inafanywa. Unataka uelewe kwa capacity ipi. Chadema hatuna nia ya kuwarubuni ama kuwashawishi wa Tanzania kwa nia mbaya kujoin chama chetu. Watu wana join Chadema kwa sababu ya nia njema tulionayo kama chama cha siasa, na tunajua ndio tumaini pekee la Watanzania waliobakia kwa sasa. Huku ambako wanakimbilia hao wafanyabiashara wanaotanguliza biashara, wanaotanguliza maslahi yao mbele zaidi, hawaendi kwenye chama cha siasa. Hawaendi kwenye chama cha siasa, hawaendi kufanya siasa ambayo back days tulikuwa tunafanya kabla mfumo huu ama kabla awamu hii ya tano imeanza. Sasa hivi hatushindani na CCM, tunashindana na dola. CCM imeshapoteza mwelekeo. CCM sasa hivi imeishiwa pumzi. Hata wao huko ndani tunakutana nao, wanatueleza, wanalia machozi ya samaki. Nafikiri nikisema wakilia machozi ya samaki unaelewa kwamba yani wanavumilia, it's no way. Leo ukifikiria kuna wafanyabiashara wangapi wamefilisiwa. Leo ukifikiri biashara ngapi zimefungwa katika nchi hii. Hao watu wana maumivu makubwa. Kuna watumishi wangapi hawajapandishwa mishahara wala madaraja. Leo unafikiri hao watu they are happy, wakati ni utaratibu wa kawaida. Lakini kwa sababu ya maslahi ya mtu mmoja, maslahi ya watu wachache, wanaendesha nchi kwa wanavyofikiri wao.
Mheshimiwa Sosopi, Chadema mmegoma kushiriki kwenye hizi chaguzi ndogo za ubunge, madiwani na nini na nini. Unadhani ndio njia pekee ya kukabiliana na CCM ambao ni wapinzani wenu?
Hatuja surrender. Kuna principle moja katika vita, unapopambana au unapopigana, unaweza kuretreat ukarudi nyuma ili kujipanga, lakini sio ukirudi nyuma umwache adui akukaribie. Unarudi nyuma ukiweka ulinzi wa venue yako kuhakikisha kwamba hiyo venue yako iko salama. Uchaguzi mdogo ulikuwa unafanyika hapa karibuni, by elections, ilikuwa ni kiini macho. Tulifikiri ni uchaguzi wa miaka kama ambavyo wakati wote imekuwa, kama ambavyo mfumo mingi tunaamini uchaguzi, tume ya uchaguzi tunajua siku zote tume ya uchaguzi haiko huru, sawa, lakini sasa imepoteza kabisa kwamba sio chombo huru tena, hata kama tulikuwa tukilalamika kwamba tume ya uchaguzi sio huru. Ukiona matendo yao, kauli zao, tume ya uchaguzi, watu ambao wana kiburi. Ukimsikiza mkurugenzi wa uchaguzi Kihamia, lugha ambayo Kihamia anaweza kukujibu ukiwa na complain yako kwenye uchaguzi, unaweza kufikiri kwamba unazungumza na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na ndio mkurugenzi wa uchaguzi mpaka sasa. Lugha, maamuzi yao, arrogance walionayo tume ya uchaguzi. Katika kipindi hiki hatujaona kama kuna sababu ya sisi kwenda by election. Wakati tuna stop kwenda by elections ama kushiriki by elections, tumerudi nyuma kujiandaa na kuweka mikakati ambayo sidhani kama ni wakati mwafaka kueleza ni nini tumekiona na nini tunafikiri kukifanya tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.